Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 12 of Ramadhani, mashallah. Kama huja subscribe kwa channel yangu, please make sure una subscribe na pia unapatia video hii ni thumbs up. Na kwa leo preparations zetu zilianza kwa kuku. Huyu ni kuku steak ama boneless chicken. Tunaanza kwa kumkatakata, alafu ndo tumbandike. Alikuwa kuku wa spring rolls, na hapa kando niko na minced meat ama nyama ya kima. Ilikuwa nyama ya kima ya sambusa. So sisi mwanzo huwa tunaanza kuzikaranga hivi, kisha tuitilie spices nyama yetu, alafu baada ya spices ndio tutie vegetables. Na kwa leo vegetables tulizonazo tuko na kitunguu maji, pilipili boga, carrot pamoja na dania. Basi sisi uchanganya hivyo na naona nyama huwa inakuwa very colorful. Ngoja hapa tugeuze geuze muweze kuona, unaona. Na pia tunapenda tupikie kitunguu kwa sababu tunataka kitunguu kiishe ile makali. Kwa sababu kitunguu chako kama hakitaisha makali kwenye nyama yako ama kwenye sambusa yako, basi baada ya kula iftari utakuwa unanuka tu mdomo. Yaani ukizungumza na mtu hivi itakuwa hewa inayotoka ni harufu ya vitunguu kutoka mdomoni mwako. So ni vizuri wakati unakaranga nyama yako, kitunguu kiweze kuiva vizuri kwenye nyama ndio uweze kufunga sambusa zako. So hapa nyama yetu ya sambusa iko tayari. So unaona vile kitunguu kimeiva, si ati ni kibichi bichi. So sisi tunatia kwenye sinia iweze kupoa ndo tuanze kufunga sambusa, mashallah. So nikaweka nyama ya sambusa kando, tukaanza kupiga kaimati, na hapa niko namalizia kupiga kaimati, na inshallah recipe ya kaimati inakuja, stay tuned, kesho inshallah nitai upload. So baada ya kupiga kaimati watu tunafinika na cling film. Cling film husaidia sana kwa sababu inazidi ku create joto ama inazidisha joto, ndio kaimati zako ama unga wako uweze kuomoka kwa haraka. So tunaweka hapo pembeni ili twende tukafunge sambusa. Na kwa leo ufungaji wetu ulikuwa mara mbili, maanake tulikuwa na sambusa na hii ndio nyama ya sambusa. So tulikuwa na ufungaji wa sambusa kwa hapa, na upande wa huku kando tulikuwa na ufungaji wa spring rolls. Na sisi spring rolls zetu huwa tunaweka kuku kavu, yani hatupendelee kuongeza na makabeji, yani mwisho wetu ni hapo kwenye carrot na vitunguu maji na pilipili boga na dania. Basi tunafunga hivyo hivyo kavu kavu, mashallah. Na hapa tumeshamaliza kufunga, na kwa hapa tulikuwa tumeshakanda unga wetu wa mahamri. Huu ulikuwa ni unga wa mahamri. So hapo ulikuwa niko tayari kufunga kukatakata madonge. Na kwa hapa kando leo tulifanya viazi vya kachori, na hizi ni kachori ziko zinafanyiwa round. Na hapa nilikuwa nishamaliza kukatakata madonge yangu ya mahamri, na nitasubiri ya umuke ndo nikatekate ili tuweze kuyachoma. Na kwa leo mahamri yetu tulikuwa tunafanya na mbaazi, na hizi ni mbaazi ziko motoni, mashallah, ziko zinaiva. So moja kwa moja uchomaji wetu ukaanza. So kwa hapo tulikuwa tunachoma sambusa, spring rolls na kachori. Na kwa hapa nilikuwa nakatakata mahamri, yalikuwa yameshaumuka ama unga wangu ulikuwa umeshaumuka. So sisi tunapenda ile design ya kukata mara nne kama hivyo, yani unafanya kiduara alafu unakata kwa mara nne. Mahamri yetu yanakuwa mikato minne, yani donge moja la hamri linakupatia mahamri manne. Na upande huu mwingine ilikuwa kaimati zetu zimeshaumuka. So hapa nilikuwa nachoma kaimati, alafu na baada ya kuchoma kaimati nilikuwa nizitilie kaimati zangu sukari, alafu ndio niweze kuchoma mahamri. Mahamri yatakuwa yameshaumuka tena kwa mara nyingine pale baada ya kukata. Mashallah, unaona kaimati zetu vile zilivyo. Mashallah, kaimati nzuri sana. Na leo tulikuwa tunafanya kaimati za sukari, ile sukari ya nje. Baadaye hapo nitawaonesha vile zinavyofanana. Na hii hapa kwenye sufuria ndo sukari yenyewe. Hapa nimetilia sukari, maji na iliki. Hizo machenga chenga zinazoonekana hapo ni iliki ambayo tumeitwanga. So huacha sukari ikachemka kama hivyo, alafu kisha nikatia na mitai hapo ndani, nikaipepetea mpaka ikawa sawa. Na kwa leo vyakula vyetu tulikuwa na kachori, na hapa hizi zilikuwa ni sambusa, na hizi ni spring rolls, na kwa kitu cha tamu ndio tulikuwa na hizi kaimati. Unaona vile zinavyokaa sukari yake, sukari ya nje. Na kwa main food yetu ya leo tulifanya mahamri, na haya ndo mahamri yetu mashallah, yalikuwa mahamri mazuri, na yaona tu vile yalivyo, sura yake tu Yamependeza mashallah, na tulilia kwa mbaazi. Mbaazi zetu hizi shata shata zimekolea nazi vizuri pamoja na nyama kavu ya kukaanga. Na kwa vinywaji leo tulikuwa na juisi, chai pamoja na kahawa kama kawaida yetu mashallah. Karibuni.